Majina yanaitwa Beatrice Kimaro, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, lakini ni mjumbe wa bodi ya Wazalendo SACCOS. Nimeshiriki kwa mara ya kwanza kwa maana jukwaa hili lililoandaliwa na SCCULT ambalo limefanyika katika mji huu wa Korogwe katika mkoa wa Tanga. Ni jukwaa la kwanza ambalo linakutanisha viongozi wote wa vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Jukwaa hili limelenga mahususi kwa ajili ya kujengea uwezo viongozi wa vyama vya ushirika ili waweze kufanya kazi kwa maadili, waweze kufanya kazi kwa uweledi ambavyo itasaidia kusaidia vyama vya ushirika viweze kufanya vizuri katika ngazi ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kupitia vyama vya ushirika vimeweza kusaidia wanachama mmoja mmoja katika kujipatia mikopo yenye riba nafuu, lakini kupitia mikopo hiyo imeweza kuwasaidia wanachama katika kufanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali, na kupitia shughuli hizo wanaweza kulipa kodi na hivyo kuiongezea mapato mtu mmoja mmoja, lakini pia hata serikali, kwa maana ya kwamba wanaweza kulipa kodi kupitia shughuli hizo wanazozifanya. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba kupitia majukwaa haya ya vyama vya ushirika inaweza kuwakutanisha wadau mbalimbali, kwa sababu vyama vya ushirika haviwezi kufanya kazi kama kisiwa, vinafanya kazi kwa ushirikiano, kwa kutegemeana na wadau mbalimbali, wakiwemo watu wa huduma mbalimbali za kitehama, lakini watu wa huduma mbalimbali za kifedha, na hivyo kuwasaidia vyama vya ushirika kutokuwa wao wenyewe, lakini pia kwenda na kasi ya dunia, kwa sababu dunia sasa hivi inalenga katika kushirikiana. Ushirikiano ni muhimu, kwa sababu tunaamini ushirikiano unaweza kusaidia vyama kufika mbali zaidi kuliko walipo sasa. Lakini lingine, jukwaa hili liko na mada mbalimbali ambazo zinawasaidia viongozi wa vyama vya ushirika waweze kwenda kufanya kazi vizuri, ikiwemo masuala ya ushirikiano, lakini pia masuala ya tehama, kwa sababu dunia sasa hivi inazungumzia masuala ya teknolojia. Hakuna namna vyama vya ushirika vinaweza kufanya vizuri vikaweka na kuipa kisogo masuala ya tehama. Kwa hiyo ni wakati muhimu na wakati muwafaka kwa vyama vya ushirika sasa viweze kujiunga katika masuala haya ya tehama ili waweze kufanya shughuli zao vizuri na kwa ufanisi zaidi. Lakini lingine, na nitoe rai kwa wakati huu sasa kuhamasisha vyama vingine vya ushirika ambavyo viko huko ambavyo bado havijajiunga na SCCULT. Ni wakati muhimu sasa waweze kujiunga na umbrella yetu hii ya SCCULT, kwa sababu tunaamini umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Asanteni sana.